Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fresh kabisa.
Umepoteza mchezo kinyonge kabisa. Shida ilikuwa wapi leo?
Kwanza sabu ambazo zimefanyika hazikuwa sabu ambazo zilikuwa na manufaa, kwa sababu zimefanyika sabu ambazo kidogo zimeitetemesha timu yetu hadi kupelekea kupoteza mchezo. Unamtoa Samatta ambaye kwanza ukubwa wa jina lake, uzoefu katika mashindano, ligi anayochezea, ukubwa wake Afrika, namna namba zake zinavyoongea, alikuwa pale mbele mabeki hawapandi. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi kwamba hata wale tulivyokuwa tunashambuliwa walikuwa wanahofia kwamba endapo ikitapigwa counter attack wanajua ubora wa Samatta. Kwa hiyo ilikuwa Samatta alikuwa kwanza ni mlinzi. Pili, pale katikati unamuingiza Faisal. Faisal hana match fitness, ana more than 3 months hajacheza kwenye ligi yoyote, hajacheza kwenye mechi ya ushindani. Kuna mazoezi na kuna mechi. Mechi ya ushindani ni tofauti na mazoezi. Ndio maana anasema match fitness. Kwa hiyo Faisal alikuwa match fitness alikuwa hana, that's why umeona ameanguka. Of course hali ya uwanja haikuwa bora zaidi kiasi watu walikuwa wanaanguka, lakini Faisal ameanguka mara nyingi zaidi kulinganisha na muda aliokuwa pale uwanjani. Kwa hiyo mimi nimeona kama sabu ya Faisal kidogo haikuwa bora zaidi, sabu ya Charles Luhende haikuwa bora zaidi kwa sababu bado Mohamed Hussein alikuwa ana nguvu na bado alikuwa anaweza kupanda. Ukiangalia fullback zetu nyingi zilikuwa zinashindwa kupanda, sasa haikujulikana ni kwa sababu gani. Kupanda kulikuwa kugumu kiasi walikuwa hawavuki. Nimeona Dickson Job mara chache sana ndo amevuka mstari wa katikati. Kwa hiyo ni kwa namna gani inaonyesha kwamba tulikuwa tumemiliki mchezo, tulikuwa tuna nafasi ya kushinda, lakini ndio hivyo, imetokea bahati mbaya dakika za jioni.
Unadhani kuelekea kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Niger hapa hapa Benjamin Mkapa, nini kiboreshe kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata alama tatu muhimu?
Kwanza anasimama kwamba kocha anapaswa apewe timu, yeye ndio awe final say, kwa maana asiwe mtu wa kupewa mapendekezo. Yeye kocha anapaswa afuatilie wachezaji. Sasa hivi atakuwa na muda more than 3 weeks, atakuwa anaangalia more than 2 months, kwa sababu game bado iko mbali. Kwa ana muda wa kuangalia wachezaji wa Tanzania wanacheza vipi, wanafanyaje. Asiwe ni mapendekezo kwamba imetokea gumzo mtandaoni tu bana, mbona ameachwa, mbona ameachwa, mbona ameachwa, mbona ameachwa. Wamependekezwa tu kwa sababu labda kwa sababu ya namba ya wachezaji wa pande fulani wamekuwa wengi, wengine wamebaki. Yeye kocha amependekeza, ameona bado hawa deserve kutokana labda kwa namna anavyotaka kumbuild timu yake. Gumzo limekuwa kubwa mtandaoni, wachezaji wanarudishwa, wanaletwa, wale ambao walicheza before wanaanza kuwa na hofu, vipi hivi na hivi. Bakari Mwamnyeto alikuwa captain, amecheza, ameongoza team, leo unamweka benchi. Kwa hiyo mabadiliko yalikuwa mengi sana, that's why tumeshindwa kuelewana. Lakini kwenye game ya Niger naona kwamba kocha anapaswa achukue maamuzi yeye kama kocha, asimame yeye kama kocha, asimsikilize mwingine. Akimsikiliza mwingine ndio ile inakuwa maamuzi yanakuwa yanaamuliwa na watu wengi.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.
Niko na baba na mwana.
Ya jina kubwa.
Taifa Stars imepoteza leo. Unadhani changamoto ilikuwa wapi hasa leo?
Changamoto kwanza tumuombe mama msamaha, hiyo ndo changamoto kubwa, kwa sababu mama katoa pesa mingi sana, mama katupa motisha mwingi sana, katuletea mpaka tiketi zingine za bure tumezipokea. Kwanza yote kwa yote, mama tunaomba tusamee, tumekukosea. Hii ni aibu kubwa sana ambayo hatukuitegemea.
Nini kimekwamisha sasa leo kwenye kocha Tanzania kushindwa kupata walau alama tatu?
Mimi kwangu mimi kwa upande mwingine huwa sipendi sana kulaumu wachezaji au kulaumu watu wengine zaidi ya viongozi. Hii mechi ilikuwa upande wetu sisi wenyewe viongozi wenyewe, kwa sababu ukiangalia hata marefa hawakuwa fair sana. Ndio maana ndani ya dakika 90 imetoka kadi ya njano moja tu, nao kapewa mchezaji wetu sisi Mtanzania. Sasa basi viongozi muda mwingine huwa wanafeli tu, ni kitu kidogo. Mpira wa Afrika wote mnaojua. Kwa nini wenzetu wanaenda nje wanashinda? Angalia hata Misri akaenda Malawi kampiga mtu kwake, kwa sababu mpira wa Afrika wanaujua namna ya kucheza, sio mpaka tukutume kwamba ukaseme nini, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo viongozi kwanza ametuharibia, hicho ndo cha uwezo kumlaumu kocha, uwezo kumlaumu mchezaji. Viongozi wa TFF wa mpira wetu hawa wametuharibia game ya leo mapema kabisa yani.
Kwa nini haya maneno huwa yanakuja baada ya timu inapopoteza, lakini timu inaposhinda inakuwa ni timu yenu wote wa Tanzania, ile inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF?
Sio kwamba inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF, no. Hii timu ni timu yetu, sawa. Na kingine ambacho mjue, sio kwamba ilikipoteza tunaiweka kwamba ni ya TFF peke yake. Sisi wenyewe tunaumia. Mimi siwezi nikaacha shughuli yangu nije kuangalia hii timu kama ni ya TFF. Unajua? Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo viongozi yani walikuwa hawajafanya tu fair. Angalia wewe marefali walivyokuwa.
Wako serious yani. Si unanielewa? Marefari walikuwa serious. Sasa kuna vitu ambavyo mpira wa Afrika huu unajulikana, shehe wangu. Sio mpaka tuwaambie tuwakumbushe kwamba nini wajibu wenu nini. Ni swala tu la kukaa mezani, shughuli kaisha. Hawa walikuwa wanakufa mapema kabisa, shehe wangu.
Umeongelea sana marefari, na maana hauamini kwenye kuinvest kwenye kikosi, unaamini sana kuzunguka geti ambalo si sahihi.
Wewe umesema kuzunguka kwenye geti sahihi. Kuna maneno unaweza kumuelekeza mtu, bwana mimi niko nyumbani nilinde. Imeisha hiyo. Sio mpaka uende kwenye geti la kushoto kulia.
Unadhania hiyo itasaidia kuboresha kikosi cha timu ya taifa Tanzania?
Inasaidia muda mwingine. Sasa kama hivi, angalia, nataka nikupe siri moja. Leo hii washabiki wengi wanamlaumu Samatta, sawa? Na wakati anatolewa anapiga makofi wengine. Lakini wanasahau kwamba Samatta kakaa dakika ya kwanza mpaka dakika sio 80 ngapi hivi. Halikuwa hajafunga, alikuwa hajafanya nini, lakini wachezaji wa Uganda walikuwa wanaenda watatu. Ni kwa nini? Kwa sababu yule ni mchezaji hatari hata kwa kutajwa tu. Yaani hata kwa kumtaja tu Samatta, Uganda anaogopa. Alivyotolewa tu imepigwa pasi tatu. Zimepigwa hapa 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 watu wakaweka. Afu na mpira umeisha.
Kwa hiyo sababu ilikuwa na makosa ile.
Sasa wewe unasema wewe, mimi sijasema.
Kwa sababu umesema baada ya kutoka Samatta ikapigwa hapa na hapa wakaweka.
Sasa kuna wale watu ambao wanafurahia Samatta akiwepo uwanjani afungi. Sio kila mchezaji atakayekuwepo uwanjani atafunga. Kuna Mungu akupi vyote viwili. Mungu anakupa vingine. Ndio maana Msuva unaweza usimuone. Alafu kwa ukamuona anafanya hivi tu. Kwa kapewa kile kipaji chake, Samatta kapewa kile kipaji chake. Kingine wangetuwekea hata Mzize bwana.
Misha sasa leo kwenye kocha Tanzania kushindwa kupata walau alama tatu.
Mimi kwangu mimi kwa upande mwingine huwa sipendi sana kulaumu wachezaji au kulaumu watu wengine zaidi ya viongozi. Hii mechi ilikuwa upande wetu sisi wenyewe viongozi wenyewe, kwa sababu ukiangalia hata marefa wakuwa fair sana. Ndio maana ndani ya dakika 90 imetoka kadi ya njano moja tu. Nao kapewa mchezaji wetu sisi Mtanzania. Sasa basi viongozi muda mwingine huwa wanafeli tu, ni kitu kidogo. Mpira wa Afrika huu wote mnaojua. Kwa nini wenzetu wanaenda nje wanashinda? Angalia hata Misri akaenda Malawi kampiga mtu kwake, kwa sababu mpira wa Afrika wanaujua namna ya kuucheza. Sio mpaka tukutume kwamba ukaseme nini. Wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo viongozi kwanza ametuharibia. Hicho ndo cha uwezo kumlaumu kocha, uwezo kumlaumu mchezaji. Viongozi wa TFF wa mpira wetu hawa wametuharibia game ya leo mapema kabisa yani.
Kwa nini haya maneno huwa yanakuja baada ya timu inapopoteza, lakini timu inaposhinda inakuwa ni timu yenu wote wa Tanzania, ile inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF?
Sio kwamba inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF, no. Hii timu ni timu yetu, sawa. Na kingine ambacho mjue, sio kwamba ilikipoteza tunaiweka kwamba ni ya TFF peke yake. Sisi wenyewe tunaumia. Mimi siwezi nikaacha shughuli yangu nije kuangalia hii timu kama ni ya TFF. Unajua? Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo viongozi yani walikuwa hawajafanya tu fair. Angalia wewe marefari walivyokuwa, wako serious yani. Si unanielewa? Marefari walikuwa serious. Sasa kuna vitu ambavyo mpira wa Afrika huu unajulikana.